Nimeanza kuimba mwaka wa 2007. Huo ndo wakati nimeanza kuimba. Ya mpaka sasa bado naendelea.
Na labda mtu ataka kumjua Anastacia ni nani kwa wale ambao hawakufahamu kabisa.
Anastacia Mukabwa kwanza ndio mimi. Anastacia ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Anastacia ni mfanyabiashara. Anastacia ni mke wa mume mmoja na watoto wawili. Anastacia huyo ni mfanyabiashara. Anastacia huyo ndo amekaa hapa leo.
Na pengine ungeweza kutueleza katika nyimbo hizi za Injili changamoto ambazo umeweza kupatana nazo kutoka wakati ulipoanza kuimba hadi sasa.
Changamoto zipo ambapo haziwezi kukosekana, na changamoto zile nimekutana nazo. Najua kwanza nikianza kuimba haikuwa rahisi jamii kunikubali, maana kwanza hawakujui, hawajui mziki wako, kwa hivyo kukubali inakuwa ni ngumu. Lakini namshukuru Mungu, nilipopenya basi nikapenya. Changamoto nyingine ya pili ambayo nimekutana nayo, majambazi wamenivamia kwangu mara mbili. Hiyo imekuwa ni changamoto kwangu, ikaniumiza kiwango cha nikataka hata kuwa manchi, niende nikaishi nchi nyingine, maana niliona kana kwamba kila mtu kama ananichukia, maana sasa siwezi kuelewa mzuri ni nani, mbaya ni nani. So hiyo ni changamoto nyingine ambayo pia imenisumbua kwa muda. Hata imenifanya niishi maisha ambayo watu hawaelewi naishi wapi, natokezea wapi na nikoje. Yani imebidi nikae hivyo kwa ajili ya usalama wangu. Changamoto nyingine, MCSK waimbaji nafikiri wanaelewa hilo. Yeah.
Naam, kidogo Anastacia, watu wakikutafuta wanaona kana kwamba wewe si Mkenya. Je, ni kweli kwamba wewe si Mkenya?
Unachokisema ni kweli. Swali hilo nimelijibu na bado naendelea kulijibu. Hata nilikuwa nimealikwa State House kwenda kuimba, wakanipigia simu wakawa wanaulizia, wakaambiwa si Mkenya huyo, ni Mtanzania. Lakini leo niko hapa maana nilikwenda nikawaambia mimi ni Mkenya, nikafanya kile nilihitajika nifanye. Anastacia Mukabwa ni Mkenya, sio Mtanzania. Ni Mkenya, nimezaliwa Kenya.
Lakini kolabo zako nyingi umefanya na Watanzania.
Pengine ndo maana.
Nimefanya na Watanzania kwa sababu mziki wangu ni umetokea Tanzania. Kwanza nilipoanza kuimba nimeanza kuimba na Rose Muhando ambaye ni mentor wangu, rafiki, na ndio nimeanza kuimba naye, na ilikuwa kolabo ya kwanza ya gospel kufanya na mtu wa nchi nyingine. Hiyo ndio ilikuwa kolabo ya kwanza ya katika nchi ya Kenya.
Huenda ikawa ni pia mtindo wako wa mziki kidogo unakaribiana na Rose Muhando.
Ya mtindo wangu kidogo unakaribiana kidogo.
Naam, lakini kwanza unajua mtu akisikia kwamba Anastacia ameimba na Rose, kuna waimbaji wengi kule nyumbani pia wangetaka kuimba na mtu kama Rose. Wewe kama mwimbaji ulipatanaje na mwimbaji kama yule ukamwambia nataka kufanya kolabo na wewe?
Ni kweli ni jambo la ajabu na la kushangaza. Okay, mimi kuimba na dada Rose Muhando, kumbuka kwanza akianza kuimba alitoa albamu yake kwanza alikuwa ni star, ambapo mimi nilikuwa sijawahi kuimba. Kwa hivyo kusongea karibu na yeye ilikuwa ni ngumu. Lakini Mungu kama amekusudia kukukutanisha na mtu na huyu mtu atakuwa baraka kwa maisha yako, basi lazima Mungu atafanya njia. Sasa dada Rose alialikwa kanisani kwetu na askofu wangu.
Atafanya njia.
Alipokuwa amekuja Mombasa katika mkutano pale, ndio dada Rose alikutana na mimi. Sikumfuata pale alipokuwa amekaa, hapana. Mimi nilikuwa nimefanya nadhiri yangu na Mungu kivyangu. Nikaona tu niwatembelee wagonjwa, niwasaidie watu maskini katika ile hali ya kufanya. Sio kwamba nilikuwa na pesa ama nilikuwa tajiri, ila nilifanya tu uwezo wangu.
Kile kidogo.
Nilisikia tu nifanye kitu nimfurahishe Mungu, maana kuna watu hawana amani, hawana raha, wanaumia, wagonjwa, wanahitaji tu hata kanzi lulu, mtu aende awatembelee, awatie moyo. Nikasikia hiyo siku tu acha niende nikawatie watu moyo. Nikatembea hospitali, nikafanya kile nilifanya, nikawatembelea wengine, nikawabariki nguo, wengine nikawatengeneza, wakatengenezwa. Yaani nilijaribu kufanya pale nitaweza. Baada ya kitendo kile, wiki hiyo hiyo, wakati dada Rose amekuja Mombasa kwenye mkutano, katikati ya umati, mkutano kumbuka uko stadium, alinitoa katikati ya watu akaniambia, we dada, hebu njoo hapa. Kila mtu mimi, mimi, wewe. Watu wakasema ni wewe. Nikagusa kwa woga, mimi. Akanambia yeye ndio wewe. Akanambia njoo. Basi mimi nikaenda. Nilipofika aliniambia neno moja, sikujui, sijawahi kukuona, sijui ukoje na sijui unaitwaje, lakini Mungu wa mbinguni ameuona moyo wako. Nilishtuka, maana mimi ni nani hata nisongee karibu yake? Mimi si lolote. Hasa hapo ndo tulikutana na dada Rose na ndio kunisaidia.
Haya, watu wengi pia wanasema kwamba umenyamaza, umekuwa kimya kwa muda mrefu. Maanake anasema baada ya wewe kutoa kiatu kivue, kutoa kalenda hawajakusikia tena. Je, imekuwaje kimya kimya? Na tutarajie nini?
Ni kweli, mnajua kazi hii ya muziki hatuimbi tu, Kwa sababu watu wanatoa nyimbo basi mnamkia na kutoa. Hapana, lazima ukae chini, uombe Mungu pia akupatie kitu ambacho kitakuwa baraka kwa jamii. So ndio maana leo niko studio, maana kuna kitu kipya nimetoa.
Bila shaka.
Yeah.
Mtazamaji pia utaweza kusikia fursa ya wimbo wake, utaweza kupata fursa ya kusikia wimbo wake mpya hapa hapa ndani ya studio baada ya muda usio mrefu. Pengine tukiwa tunamalizia malizia, je, unaweza kutueleza, unaweza kumpa moyo mwimbaji mwingine pale nyumbani?
Ni kweli unataka kuimba ni vizuri sana. Na lakini kwanza lengo lako la kuimba nyimbo za Injili ni nini? Maana waimbaji ni wengi. Lakini jambo moja ni kwamba Mungu alipotuumba sisi alituumba ya kwamba tumwabudu. Hiyo ndio ajenda kubwa ya Mungu kutuumba. So kama wewe lengo lako ni kuimba ili uweze kumtukuza Mungu, uimbe maisha ya watu yaweze kubadilika, basi hilo wazo lako ni vyema na Mungu atakufanikisha. Lakini kama lengo lako ni kuimba utafute umaarufu, maana siku hizi yani watu wanaimba kwa malengo tofauti.
Naam.
Unataka wimbo utafute maarufu, uonekane kwa TV na vurugu, hakuna mahali utaenda, maana sio wote wanaonekana kwa TV basi jamii imewakubali ama nyimbo zao zimekubalika.
Kweli.
Unaweza ukacheza kwenye TV lakini ukabaki hapo kwenye TV, lakini ukifika kwa jamii hakuna mahali popote unaenda.
Haya, mwisho kabisa Anastacia, wajua kuna wimbo tofauti tofauti, kuna za Injili, kuna hizi zingine za kidunia.
Ni kweli.
Wewe ni kitu gani ambacho kilikugusa ukasema mimi nitaimba nyimbo za Injili?
Kando na kuwa Mkristo, mimi yani niko na calling. Nimepata calling ya kuimba. Ya simbi kwa sababu tu watu wanaimba. Mimi lengo langu kuimba, nilitaka sana niimbe, nimtukuze Mungu, jamii ibadilike na wamjue Mungu. Ndio maana niko kwenye industry ya gospel kuimba. Kwa hivyo siimbi, I'm not singing for siimbi kwa sababu ya umaarufu ama ni fani ama kwa ajili ni sauti, hapana. Yeah.
Mtazamaji, kama ulivyoweza kusikia ni kwamba jioni ya leo na kibao kipya, tutampa fursa aweze kuimba wimbo huo, aweze kuimba wimbo huo sasa. Kwa hivyo anapojiandaa na sisi pia tutasoma kando, alafu tutafunga Nipashe, au sio?
Haya, mtazamaji, kumbuka kesho tutakuwa naye Bi Msafwari tukifunganya funganya.
Bila shaka.
Mada ni ile ya weekend iliyopita.
Mada ni ile ya weekend iliyopita ambayo tulikuwa bado tunazungumzia kuhusu hawa wanaume, jamani, wanahitaji kuwafanyia nini wake zao?
Haya, mtazamaji, tunakuachia Anastacia.
Haya, karibu Anastacia.
Asante. Naomba moja. Mashimo alonichimbia mimi, hey, wametumbukia wenyewe, mitego walonitegea mama imewanasa wao wenyewe. Na kuinua Bwana na kukutukuza, umenitetea Bwana,